Kama kawaida, mimi ni Coach Myke, reporter wa timu Mwaki Ngori. Before tuendelee, wacha tushukuru Mungu. Heavenly Father, King of Kings, Lord of Lords, all the glory belong to you Most High. Umetukuka sana, umeheshimika, hakuna wa kufananishwa nawe na hakuna mwingine kama wewe. Ewe Mungu muumba mbingu na ardhi. Hiyo kipindi iliisha, nilifanya videos zangu nikaweka YouTube, watu wakasema mimi ni wazimu, kwa sababu niliambia watu wakuwa na uhusiano mwema na Mungu na wazingatie sheria za Mungu, wakasema nimechizi. Lakini kwa sasa hivi madaktari wamenipima wakasema wasimu yangu iko juu sana. Ui, ui, guy. Lakini before tuendelee sana, leo niko na linda wa timu Mwaki Ngori anaitwa King Eric Njoroge kwa studio. Njoro, nataka uambie watu kwa ufupi timu Mwaki Ngori ni nini na inafanya kazi gani?
Mwaki Ngori ni kingdom yenye sio mimi nilitengeneza, ni God alitengeneza. Mwaki ni moto ya kuchoma madhabahu ya ule muovu shetani. Ngori ni shida.
So, timu Mwaki Ngori inafanya kazi gani exactly?
Ni ya kumaliza altars za yule muovu shetani. Mungu akinidirect nende kwa altar moja, nikiivunja ina represent zote za dunia.
Unamaanisha haji ukivunja moja zote zinavunjika?
Altar zote za yule muovu zinakuanga connected. Nikivunja moja, zote za dunia zinakuwa affected.
Sasa nikuulize, kwa saa hii hii kazi umeifikisha wapi?
Altar zote za dunia ziliisha. Hata ule mwenye alikuwa ameshikilia shosho ndiye alianza kukufa.
After kumaliza altar, zile ngori ziko saa hii ni gani?
Sahii kila mtu kwenye amekuwa anaenda kutafuta usaidizi wake, amekuwa akiambiwa toa, toa, toa na vitu hazifanyiki. So kila mtu ako na ripoti. Saa hii chochote ulipewa huko imeenda. Fame, kazi, properties zote zimeenda.
Na juu sasa dunia inalalamika hakuna pesa dunia mzima, kwani pesa inaenda wapi?
Kashosho ndio kalikuwa kanachukua pesa zinaitagwa bills. Sasa hivi venye kalikufa, sasa hivi ndio mimi ndio nimekuwa nikichukua bills. Na sasa hii nilianzanga na 90%, sasa imefika 100%. So saa hizi mtaanza kusikia governments zote hazina pesa. Kila mahali hakuna pesa.
Wanao weekend kupitia mali yao.
Kila mtu alikuwa anatambua pesa. So God aliniambia tumalize kwanza hii pesa, alafu tuingie kwa properties. Alafu nikuambie life ni fake. Hizi vitu unaona watu nazo si zao. Zote si zao, ni kitaeleweka.
Ni loan ama ni loan?
Kitaeleweka ni kushikilia. Ni damu yenye mtu amemwaga alikuwa anapatiwa ashikilie. Saa hii ikitaeleweka. Saa hii magonjwa ndio inakuja. Ma organ failure, kuchizi, mtu anashindwa kubreathe anaanguka penye yako. Na hiyo si corona.
Na sasa nikuulize, juu vile hali ya anga imebadilika, kuna dhoruba kila mahali, kuna moto sijui zinatoka from wapi, kuna earthquake, tena watu wanakufa kwa hizo ma tsunami. Utaambia watu aje kuhusu hiyo?
Bado ngori ijaanza. Hii mchanga earthquake zinakam. Kwa maji dhoruba inakuja ni ngori, anga itatoa moto.
Sasa mtu atajificha wapi Njoro?
Yeyote anajua Mungu na kufuata sheria zake ndiye ataokolewa. Alafu kwa yeyote alikuwa hiyo side ingine, aende arepent na aconfess kwa wahusika, vile hata mtoto mdogo wa 3 years ataelewa.
Njoro ananichanganya. Juu ukiokoka unasamehewa kila kitu. Yesu alisema hivyo.
Hata kama umeokoka, ile damu ulimwaga iwe ni ya kuku ama ya kitu yoyote kuharibu maisha yule mwingine, lazima uende uconfess.
King Eric anasema hivi, kama ulimwaga damu, aidha ni ya kuku ama ni ya mbuzi ama ni ya ng'ombe ama ni ya mwanadamu, kwa kusudi la kunusuru nafsi yako, kwa kusudi la kupata mali, na hapa sasa unasema umeokoka, enda make peace, kwa sababu wale watoto, ule mke analia anasema Mungu nilipizie kisasi. Ile damu ulimwaga inalia inasema Mungu nilipizie kisasi. Hautaponea kwa sababu unajifanya umeokoka na umepepa siri mzito sana ndani ya moyo wako. Unakesha ukiomba ukililia Mungu. Hiyo ni upuzi. Enda confess, enda make peace na wahusika. Kwa sababu sasa Njoro naona time kama imeenda, ambia watu kwa heri.
Kitu ya kwanza ningesema watu Kenya wanakuja, makingdom zote za dunia zimeshikana, zinakuja kutatua hii ngori hapa Kenya juu zinajua hapa ndio noma iko. Wacha wajaribu, lakini ni upuzi. Kitu ningesema Hii story yangu ni deep sana, ndakuja kuisema tena time ingine.
Kama kawaida mimi ni coaches Myke, reporter wa timu Mwaki Ngori. Njoro amefunga na ametuambia hivi: anga inatoa moto, ardhi ni earthquake kila wakati, na bahari dhoruba zinakuja na ubaya zaidi. Mwenye atajificha kwa Mungu ndiye ataponea wakati huu. Big respect. Os.